Somo letu linasema makusudi ya Mungu hayazuiliki. Tuangalie kitabu cha Ayubu, kitabu cha nabii Ayubu sura ile ya 16 mstari ule wa 10, mstari ule wa 4. 16 Ayubu mstari wa 4, nisomee hapo.
Ayubu 16 mstari wa 4 unasema, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi, kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu, ningeweza kutunga maneno juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa changu.
Ndiyo. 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 Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nataka nizungumze na wewe kwa muda huu wa nusu saa usiku wa leo habari njema hizi kupitia kitabu hiki cha mtumishi wa Mungu Ayubu. Kama umesoma kitabu cha Ayubu hata wewe nyumbani kwako na kanisani kwako, mara nyingi umekisoma tu kitabu cha Ayubu. Tunakiona kitabu cha Ayubu ukianza kwenye msingi kabisa kitabu cha Ayubu kile sura ya kwanza mstari ukianza ule wa kwanza, maandiko pale ndiko yanapoelezea ile contact ya kitabu cha Ayubu kwamba kulikuwa kuna mtu katika nchi ya Usi, huyo mtu alikuwa mwaminifu na mkamilifu mbele za Mungu. Lakini siku moja maandiko yanasema shetani alijidhihirisha kwenye kikao cha mbinguni. Mungu akamuuliza, we pepo umetoka wapi? Shetani umetoka wapi? Akasema nilitoka kuzunguka zunguka huku na kule huku duniani. Maandiko yanasema Mungu akamuuliza shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu, mtu ambaye Mungu anajivunia Ayubu, mtu ambaye hana shida yoyote, hana mawaa, mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri ya kiroho yanayompendeza Mungu. Shetani akasema nimemuona, lakini yule Ayubu analinga, yule Ayubu anakuabudu, yule Ayubu anakushika wewe kwa sababu tu umembariki, umemruzuku, umempa mali ya kutosha. Mungu akasema unaweza ukamgusa Ayubu, ukapiga hivyo vitu vyake alivyo navyo, lakini usimguse yeye mwenyewe. Ndipo shetani akaja akavamia vitu vya Ayubu. Biblia inachoeleza, yalianza mapigo kwenye wanyama wake. Makora wakaja wakanyang'anya mifugo, lakini mingine ikapigwa, wengine wakasema moto wa Mungu umeshuka ukalamba, watoto wake walikuwa kwenye karamu wakafa wote wakapotea. Ayubu kila mahali alitokea mjumbe mmoja akamletea ujumbe Ayubu kwamba mimi peke yangu ndio niliyebaki, mimi tu kukuletea habari, kuna hili na hili limetokea. Jibu la mwisho la Ayubu akasema, nalitoka kwa baba ningali uchi na nitarudi kwa baba ningali uchi. Bwana alinipa yeye, ndiye aliyeniruzuku, ndiye aliyenipa makusudi yake, ni vimiliki kwa muda. Hata wewe unayenisikia usiku wa leo, yamkini una mali Mungu tu amekupa. Wakati unakuja hukuja na kitu duniani, ni yeye Mungu ameruhusu. Kuna mtu mwingine anapambana, yuko katika mazingira magumu, lakini wewe unacho. Jua kumtumikia Mungu, jua kuwekeza katika ufalme wa Mungu, jua hivyo ulivyo navyo ni Mungu tu ameachilia, kwa sababu ulikuja bila kitu na siku utakayoondoka utaondoka bila kitu. Hata kama watakuzika na fedha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitaruhusu. Tutapaswa kuvunja hilo sanduku, tutataka kuvunja hilo kaburi, tutoe hiyo pesa kwa sababu serikali hairuhusu. Kwa hiyo ulikuja una kitu na utaondoka una kitu. Haya ndiyo maneno ambayo Ayubu aliyatamka. Akasema nalikuja sikuwa na kitu na nitaondoka kwenda kwa baba sikuwa na kitu. Bwana alinipa vyote kwa upendo wake na yeye mwenyewe ameamua kuvitoa kwa upendo wake. Jina lake na alibarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wanatheolojia wanakwenda mbali zaidi, wanaeleza mpaka miezi ambayo Ayubu aliumwa. Ayubu alikaa kitandani akiwa anaumwa miezi 9. Na kwa nini Ayubu alianza kuumwa? Maandiko yanasema huyo huyo shetani mara ya pili akaenda akasema, kumbe Ayubu bwana tumepiga vitu lakini bado anaendelea kukushika wewe. Mungu akasema sasa unaweza kugusa mwili wake, lakini roho yake hauna ruhusa kuigusa. Roho ya Ayubu haikuguswa. Ayubu akaingia kwenye changamoto nzito. Shida kubwa ya Ayubu yalikuwa ni majipu. Mwili wake ulijaa majipu kuanzia utosi mpaka unyayo. Ayubu anaendelea kuishi mazingira magumu. Ayubu ananuka, wakamtoa mpaka ndani, maana chumba chake Ayubu hakiwezekaniki watu kuingia. Wakamweka Ayubu jalalani. Ayubu anachukua vijiwe, vigae, anajitumbua majipu mwenyewe. Hali imezidi kuwa mbaya ya Ayubu, lakini roho yake haituhusiwi kuguswa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nampenda sana mtumishi wangu Ayubu. Ni mtu ambaye amenipa kitu kimoja kizito sana katika maisha yangu ya kiroho na kimwili, kwamba tujapopita katika maji mengi hatutazama, tujapopita katika moto hatutagarikishwa, kwa sababu yuko Bwana wa vita upande wetu. Yuko mtu usiku wa leo ananisikiliza, yamkini yuko kitandani, alipelekwa hospitali nyingi, wamefanya rufaa mpaka Muhimbili, mpaka Mloganzila, lakini majibu yaliyotoka, ndugu zako wakaambiwa mrudisheni nyumbani. Usiku wa leo nina habari njema, oh haleluya, kwamba yuko Mungu anayeweza kuingilia kati ukakata rufaa kama Hezekia. Hezekia ambaye alipelekewa ujumbe na nabii, mtu ambaye alikuwa akinyosha, nabii zake zilikuwa hazina kona kona, sio kama manabii wa nyakati tulizo nazo leo. Nabii za Isaya zilikuwa zikinyoka, zimenyoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaambiwa bila shaka tengeneza mambo ya nyumbani mwako utakufa, lakini Hezekia alikata rufaa. Nataka na wewe unayenisikiliza usiku wa leo, hata kama unaumwa kiwango gani, ukate rufaa usiku wa leo. Yuko Bwana wa vita, anaweza kuingilia kati juu ya tatizo lako, anaweza kuingilia kati juu ya shida yako. Ayubu, maandiko yananiambia miezi 9 yuko chini, analia, anahangaika, machozi yanamtoka kila siku, mtumishi wa Mungu, lakini hakukata tamaa wala hakuwaza kumwacha Bwana. Na mimi nataka nikwambie unayenisikiliza usiku wa leo, ukitaka kumjua hata mkeo, subiri upate matatizo. Ukitaka kumjua mumeo, subiri upate matatizo. Ayubu alikaa na mke wake miaka yote, wakati wote, na akazaa naye watoto wote, lakini Ayubu hakupata kumjua mke wake. Ila siku moja wakati wa ugonjwa wake alimjua mke wake, kwamba mke wake ana rangi gani, ya blue au nyeusi. Maana siku moja mwanamke akaenda kwa Ayubu akamwambia, mume wangu, mkufuru Mungu ili ufe, mimi nikaolewe na watu wengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ayubu miezi 9 yuko kitandani. Sasa leo usiku nimekuja na hizi habari, nataka nikupe habari njema za Yesu Kristo zinazoambatana na ujumbe wa Ayubu. Maandiko yanasema kwenye kitabu hiki cha Ayubu sura ya 16 mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi, Ayubu, kumbuka, walikuwa wamemwendea ndugu rafiki zake kina Elifazi, Bwana Yesu asifiwe sana, Mtemani, wakamwendea kwa maneno mengi sana ya dhiaka. Walikuwa si watu wa kumtia moyo, ni watu wa kumvunja moyo. Walimwendea Ayubu mara nyingi wakamwambia, bila shaka Ayubu umetenda dhambi wewe, ndio maana haya mabaya nakukuta. Unajua kipindi cha Agano la Kale, habari ya umaskini na habari ya magonjwa iliambatanishwa kwenye laana, kwamba mtu ambaye ana laana ndiye aliishi maisha ya umaskini, mtu ambaye ana laana ndiye aliyeishi maisha ya magonjwa, kwamba huyu ametenda dhambi, kwa hiyo amepata laana kutoka kwa Mungu, hiyo laana ndio inayomtesa. Lakini Ayubu hakuwa ametenda dhambi yoyote. Ayubu hakuna baya lolote alilofanya. Yale yote yalimkuta Ayubu liwe fundisho kwetu leo ambao tunaishi mimi na wewe. Tujue tunapopitia kwenye nyakati ngumu, yuko mtu alishinda vita. Yuko mtu anapita kwenye magonjwa usiku wa leo, yuko mtu alishinda magonjwa. Yuko mtu anapita kwenye madeni, anatamani angejinyonga, yuko mtu alishinda madeni, anaitwa Ayubu, alivumilia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa maandiko yanasema baada ya kina Elifazi kumwambia Ayubu maneno yasiyofaa, Ayubu kwenye sura ya 16 mstari wa 4 anasema, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi. Ayubu anasema mimi na mimi pia ningeweza kusema, kunena kama ninyi mnavyonena. Lakini wakati huo ningeweza kunena kama nini wakati gani? Biblia inasema kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu. Maana yake yale maumivu nayoyapitia, yale mateso nayoyapitia, zile shida nazozipitia, kama na ninyi mngekuwa mko katika hali nilionayo mimi, basi na mimi ningekuwa na sababu ya kusema juu yenu. Lakini ninyi ambao mnaniambia maneno ya dhihaka, ninyi mnayoniambia maneno yasiyofaa, ninyi mko sehemu nyingine na mimi niko mahali pengine. Ndio maana hapo Bi yake anasema ningeweza kutunga maneno juu yenu, ningeweza nami kuyatunga maneno yoyote ya hila, kuwaambia kwamba nyinyi mmetenda dhambi, ndio maana mnatembea katika maisha hayo, kwamba ninyi mna magonjwa kwa sababu hii na hii na hii. Lakini Ayubu anasema kwa kuwa roho zenu zilipo ni mahali pa furaha, ni mahali pa amani, hamjapita katika hii changamoto ninayopitia mimi, sina mimi la kusema juu yenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini mwisho Ayubu anasemaje? Na kuwasikitikia ninyi kichwa changu, kwamba ningeshika kichwa na mimi nisikitike kwamba nyinyi mmetenda dhambi, nyinyi ni wakosaji, ninyi hamfai, kuna jambo mmelifanya kwa Mungu ndio maana mmepata hiyo laana. Lakini sina uwezo wa kusema chochote kwa sababu roho yangu, mateso ninayoyapitia wakati huu, I say Mungu peke yake ndiye anayejua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna watu, mtumishi wa Mungu, kuna watu wananisikiliza usiku wa leo, mko kwenye changamoto nzito. Kuna mtu unapitia kwenye wakati mgumu kazini, unapitia wakati mgumu kwenye maisha yako, lakini kuna watu ambao uliwathamini, kuna watu uliwasogeza ukijua ni marafiki zako, ndio hao wanaokunena mabaya mitaani, ndio hao wanaokusema vibaya kwa watu, ndio hao wanaokuzushia mambo yasiyofaa, ndio hao wanaosema wewe ni mchawi, ndio hao wanaosema watoto wako wanazalia nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hao wanaosema hayo maneno wangekuwa katika wakati mgumu ambao wewe unatembea nao, unayenisikiliza usiku wa leo, sidhani kama wangekuwa na uwezo na sauti ya kuyasema hayo wanayosema. Wanasema kwa sababu wao wako salama, wanasema kwa sababu wao wako hawana shida, wanasema kwa sababu wao hawako kwenye changamoto. Nao ujumbe hapo usiku wa leo nataka nikwambie msikilizaji wangu, wakati watu wanazungumza juu yako, wakati watu wanasema juu yako mambo yasiyofaa, wewe nyamaza kimya. Biblia inasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Ukitamani kujitetea wakati wote, Mungu huwa anakuacha.
Kama unataka kujitetea mwenyewe, Mungu atakuacha, atakaa mbali na wewe kabisa. Lakini kama utampa Mungu nafasi, yeye atakuwa mtetezi wako. Biblia inasema yeye ni baba wa yatima, tena ni Mungu wa wajane. Ukikaa upande wake Bwana, yeye ni mtetezi sana. Sasa Ayubu, rafiki zake wanamwambia maneno mabaya sofa, maneno ya kumkatisha tamaa kabisa, maneno mengi nashindwa tu kuyaeleza. Kumbuka Ayubu amekaa miezi 9 yuko chini, anaugua miezi 9 yuko chini. Ni mtu ambaye ameshakata tamaa. Leo kuna mtu umeugua wiki 2, mwezi mmoja, umekata tamaa ya kuishi. Mwenzetu huyu aliugua sio chini ya miezi 9, lakini alivumilia, lakini aliendelea kukaa na Bwana. Nataka nikutie moyo wewe ambaye uko kitandani usiku wa leo. Yuko Mungu anaweza kukuinua. Maombi utakayoombewa usiku ya leo. Lakini pia tafuta nafasi, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Tunaona watu wakifunguliwa, tunaona watu wakikutana na Mungu. Njoo utaziona shuhuda nzito nzito. Njoo utakutana na Mungu mahali pale. Yuko Bwana mtenda miujiza, Pangawe watu wanafunguliwa. Njoo, sio tunaongea tu kwenye redio, njoo pale kwenye madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana sharti, mimi nimejiwekea msimamo kama mtumishi wa Bwana, lazima ijibu kama madhabahu ya Elia. Wakati watu wanatafuta madhabahu zingine za bahari, sisi mahali pale tunamtafuta Mungu aliye hai. Ndio maana nimewaambia hata wakati wa kanisani kwangu kwamba hatutaacha maombi na wala hatutakausha maombi, kwa sababu ndani ya maombi kuna majibu ya watu. Watu leo wana matatizo. Watu hawataki kuja kanisani ukawaambia nendeni na amani ya Bwana, wakati nyumbani wana shida, nyumbani wana matatizo. Watu wanataka unapowaambia waende na amani, iwe amani kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana mkakati niliouweka na natamani madhabahu ya Bwana iendelee hivyo. Lazima madhabahu itoe majibu. Wakati watu wanaenda kwa miungu mingine, sisi tutaliitia jina la Bwana. Wakati wa Elia watu waliita manabii wa Baali waliita miungu, miungu haikujibu. Hata wewe hapo kazini unakofanya kazi, kuna watu wana miungu, kuna watu wamekalia irizi, kuna watu wanafanya biashara hapo sokoni wana mairizi, kuna watu wanaita miungu, lakini wewe muite Mungu aliyeshuka akajibu kwa moto. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka leo nikupe hichi kisa cha Ayubu vizuri kabisa, utanielewa kwa muda uliobaki huu. Angalia hicho kitabu cha Ayubu sura ile 42. Ayubu, tusomee hapo mtumishi wa Bwana. Ayubu 42 mstari wa pili. Soma mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka kidogo tena.
Ayubu 40,
Ayubu 42.
Biblia inasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Ayubu sasa, baada ya kupita katika changamoto nzito, baada ya kupita kwenye mateso, baada ya kupita katika shida nyingi, Mungu anaileta faraja kwa Ayubu. Sema amina usiku wa leo.
Amen.
Mungu anataka kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Sikiliza nikwambie msikilizaji wangu usiku wa leo unanisikiliza. Ili awe Mungu lazima afanye mambo ambayo wanadamu wameshindwa. Ili adhihirike kwamba huyu ni Mungu, lazima vitu ambavyo wewe kwa akili yako vimekushinda, ndipo Mungu anapokuja kuchipua mbele yako na kuonekana kwamba yeye ni Mungu. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, hawaoni pa kwenda. Katika historia ya ulimwengu hakuna siku waliona bahari imegawanyika. Leo maendeleo kwenye bahari kuna vivuko, mtu hana wasiwasi kupita kwenye bahari. Tunaona watu wanavuka kutoka bara kwenda bara lingine kupitia vyombo. Kipindi kile teknolojia hiyo ilikuwa haipo, lakini Bwana akataka kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, bahari ilipasuka. Mahali popote ambako maji yapo lazima chini kuwe kuna tope, lakini ajabu pale Mungu alichokifanya, chini hakukuwa na tope, pakawa pakavu kabisa, wapanda farasi na magari yakavuka. Huyu ndiye Mungu. Nataka niseme na wewe usiku wa leo unayenisikiliza, ili Mungu akuponye, ili Mungu akufungue, ili Mungu atende kwa viwango vinavyostahili, lazima ufike kwenye chorus, lazima vyuma viumane, lazima ufike mahali kibinadamu watu waseme basi. Watu hata wanapokuja hospitali wanaulizana, aliyekuja asubuhi anamuuliza aliyekuja mchana, vipi? Anasema bado. Vipi? Bado. Na wewe unayenisikiliza usiku wa leo, yamkini ndugu zako wamesema bado. Nataka nikwambie liko tumaini, hata mti kama ulikatwa utachipuka tena. Ayubu anasema lazima Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Cha msingi atafutwe Mungu tu. Mungu akitafutwa Mungu anaonekana. Ayubu anaanza kupata uponyaji. Ayubu anapata uzima. Anamwambiaje Mungu? Anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Kwanza wewe ambaye uko kwenye changamoto unayesikia siku ya leo, ukitaka Mungu afanye jambo lolote kwenye maisha yako, Mungu usimwekee vizuizi, limitation. Weka open, fungua moyo wako. Yeye anasema tazama nabisha, mtu akifungua moyo wake naingia kwake, takula naye nitaishi naye. Fungua moyo. Ayubu anasema najua Mungu wangu unaweza mambo yote, Anaweza kufanya yote. Wewe ambaye umeambiwa si wewe una ugonjwa fulani, wewe una tatizo fulani, wewe katika ukoo wenu kuna laana, huwezi kutoka kimaisha, nataka nikwambie, sema usiku wa leo pamoja nami, Mungu anajua na anaweza mambo yote. Na Ayubu anasema na kuwa makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Hayuko mwanadamu anaweza kuzuia makusudi ya Mungu. Haleluya. Usiku wa leo pata tumaini jipya. Hayupo. Ndio maana mimi sijawahi kumwombea mtu alafu eti nikawa na wasiwasi na huyo mtu, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani, akisitasita moyo wangu na roho yangu haina furaha naye. Mungu anataka mashujaa wa imani. Mungu anataka watu wanaomwendea kwa imani. Ukienda kwa imani, Biblia inasema Yeremia 23 mstari 23, mimi ni Mungu aliye karibu sana, asema Bwana majeshi, si Mungu aliye mbali. Amini tu unapoenda kwa Mungu kwamba yuko hapa. Watumishi wa Mungu wanapoweka mikono juu yako, amini Mungu yuko hapo. Nimewahi kufanya huduma, mtoto wa daktari mmoja alichanganyikiwa ufahamu wake, akili yake ilichanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliponiletea yule mtoto nimuombee, yule mtoto tena Roho Mtakatifu akanipa mafunuo nisiweke mkono juu yake. Niliweka tu mkono wangu kwa mbali, mtoto akiwa yuko chini, mtoto akaanza kufunguliwa pale pale chini. Yuko Bwana, yuko Mungu, achana na sanaa, yuko Mungu anayeweza kuuisha na kurejesha kilichopotea. Yuko Mungu Bwana. Yule mtoto alivyoanza kupata uponyaji, baba yake baada ya mtoto yule kufunguliwa na kile kichaa kumwachia, baba yake akaniuliza, mchungaji, kati ya mkono wako na kwenye kichwa cha mtoto hapo katikati kuna nini? Anafikiri kila kitu ni vitu vya kimaabara. Kuna vitu, yuko Bwana wa vita, ndiyo anayesimama kupambana. Yeye ni daktari, lakini alishindwa kumtibu mtoto, lakini kuja kwenye mleta kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana alipata uponyaji. Mungu akamfungua. Ayubu anasema, najua Mungu, wewe Mungu, hakuna kitu kinachoweza kuzuia utendaji wako na makusudi yako Mungu, hakuna anayeweza kuzuia. Hayuko mtu ataua mimi, hakuna mtu ataondoa maisha yangu mimi kabla wakati wa Mungu. Huwa kila siku nasema na kuhubiri, na Biblia inasema sitaishi, sitakufa, nitaishi ili nipate kuyasimamia matendo makuu ya Mungu. Hata wewe unayeumwa, wewe uliyelala, hutakufa. Wewe ambaye huna mtoto hutakufa, utakuja kupata mtoto kabla hujalala mauti. Makusudi ya Mungu lazima yatimie. Hebu nisome mstari wa 7 pale mpaka wa 9. Tuone pale namna Mungu alivyomkumbuka Ayubu sasa baada ya kupona.
Sema mstari wa 7, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 8, basi sasa jitwalieni ng'ombe wa ume 7 na kondoo wa ume 7, mkamwendee mtumishi wangu ya Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9, basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofara Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Ayubu. Amen.
Haleluya. Wanaokunyanyasa leo watakujilia mbele yako wamepiga magoti. Hawa watu walikuwa wakimsema vibaya Ayubu, wakimtusi Ayubu, wakimlaumu Ayubu kwamba laana unazozipitia, mateso unayoyapitia, yote haya unayopata Ayubu, bila shaka kuna laana juu yako. Bila shaka magonjwa, mali zako zinavyopotea, umaskini unavyokujia, kuna laana. Sasa Ayubu wakati wote alisimama kumwangalia Mungu. Ndio maana kusoma hata katika kitabu hiko cha Ayubu sura ile ya 19 tunaona 22 pale Ayubu anasema, najua mtetezi wangu yu hai. Kwamba pamoja na mashambulizi yote uliokuwa unampa Ayubu anasema najua mtetezi wangu yu hai. Sura ile ya 14 mstari wa 7 anasema najua yako matumaini katika mti, hata kama ukikatwa lakini utachipuka tena. Ayubu wakati wote alikuwa anaonyesha maneno ya ushindi kwa Mungu, kwamba Mungu ninayemfuata, Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemtumikia. Hata mke wangu ameongea maneno yasiyofaa, lakini bado Mungu ninayemtumikia yeye anaweza kufanya, yeye anaweza kutenda, yeye anaweza kubadilisha ratiba. Haleluya. Mtu pekee awezaye kubadilisha ratiba ni Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa hapa Mungu anawaambia hawa jamaa waliokuwa wanampiga piga sanaa Ayubu Kwamba rudini sasa kwa Ayubu mkatubu kwa mtumishi wangu, kwa sababu nyinyi mlimwambia maneno yasiyofaa, lakini Ayubu hakusema jambo lolote baya juu yangu mimi Mungu. Kwa hiyo nendeni kwa Ayubu ili dhambi yenu iondoke. Nendeni kwa Ayubu, pelekeni na hii mifugo, pelekeni ng'ombe 7 na kondoo 7, ili Ayubu atoe sadaka kwenye madhabahu ya kuteketezwa, ili mimi niwaridhie, kwa sababu bila mimi kuwaridhia kuna hukumu itakuja juu yenu. Walipokwenda kwa Ayubu, Ayubu alipofanya ile huduma, kweli Mungu akawarehemu na kuwasamehe. Wanaokusema vibaya, wanaokutegea mitego, waliokuchimbia shimo, watakufuata, watakuja kwako, wataomba msamaha, watataka uwaombee, watataka uwabariki. Na mimi nataka nikushauri usiku wa leo unayenisikiliza, atakayekuja wakati huo usimkatae, kwa sababu Biblia inasema mtu akikutendea mabaya ukimtendea mema utakuwa umempalia makaa ya moto kwenye kichwa chake. Tenda mema tu siku zote, usichoke, ushinde ubaya kwa wema, na Mungu atakusaidia. Tumalizie andiko la mwisho ili tuweze kufunga kipindi chetu kwa maombi. Nikuombee hapo hapo kitabu cha Ayubu, tuone Mungu sasa alivyomruzuku Daudi Ayubu baada ya kupita katika jaribu la magonjwa. Hata wewe Mungu atakavyokuruzuku. Soma mstari wa 10 pale tumalizie sasa. Endelea mstari wa 10 pale pale tulipokuwepo. Tulishia mstari wa 9, soma pale mstari ya chini iliyobaki.
Tulikuwa 42.
Sura hiyo ya 42.
42 mstari wa 10.
10 sasa. Kisha Bwana.
Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Ndiyo.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Ndiyo.
11. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake.
Hallelujah.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Ndiyo. Ehe.
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni Hapuhu. Katika nchi hiyo yote wakakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie Mungu anaporudi kwa mtu anakuja double favor. Anatoa kibali mara mbili.
Amen.
Ayubu alipoteza mali, Ayubu alipoteza familia, lakini hapa Mungu anamrudia Ayubu, Mungu anamrejeshea Ayubu. Hata wewe uliyelala kitandani, wewe unayenisikia, wewe unayepitia changamoto ya madeni, Mungu atakuvusha, Mungu atakutetea na utapata kibali mara mbili. Utapata vile ulivyovipoteza. Yaani sikiliza nikwambie msikilizaji wangu usiku wa leo, kuna vitu umevipoteza, kuna vitu umepolwa. Ulienda kuchukua mkopo ukasema nifanye biashara, hiyo biashara ikafa, watu wakaanza kucheka. Nataka nikwambie umeweka tu hicho kipolo, Mungu atarejesha mara mbili kesho. Bwana akubariki sana. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza usiku wa leo.